Jiulize, kuna wanawake ambao wanawasusia waume zao kwa sababu waume zao hawaswali.
Ndio.
Hatibu, wewe ukifikisha miaka 14 unaandikiwa dhambi kwa kutokuswali. Usiposwali, mimi na wewe tutaingia motoni au utaingia peke yako?
Utaingia.
Utaingia peke yako, Mwenyezi Mungu akustiri. Utaingia peke yako, na mimi nikikukasirikia au nisikukasirikia, kama Mwenyezi Mungu amepanga kukuingiza motoni haijalishi. Kila mtu atajiokoa nafsi yake. Sasa kuna wanawake ambao wanawasusia waume zao mpaka kutishia kunyima mpaka haki za ndoa kwa sababu eti mume haswali. Wewe inakuhusu nini? Ushasema mara hii?
Moja.
Basi.
Timiza wajibu wako.
Wewe swali. Kama yeye haswali mwache. Eti mimi nimegombana naye sana. Kwa nini? Hataki kuswali. Wewe ni mamake? Huyo imamu wa msikiti hagombani na mtu. Kila siku anasema kwenye mimbari, ukihesabu Ijumaa ambazo anasema kuhusu swala ni labda ni asilimia 50 ya Ijumaa zote. Mbona hata siku moja hajawahi kususa pale mlangoni akasema waumini leo msiingie maana hamtaki kuswali. Maana waumini ni wengi siku ya Ijumaa. Akasema okay, sasa hivi tunaangalia tu wanaoswali jamaa ndio waingie humu msikitini. Sembuse wewe ndio msusie mtu. Mwache mtu. Wewe kazi yako ni kukumbusha tu, na ukimaliza kukumbusha kazi yako imeisha.